Amani, uwezo wako hauna kipimo Baba. Ni wewe unaokoa, tena ni wewe unaangamiza. Mungu, uongozi wako hakuna mtu haupingaye. Oh, ulikasirika na maovu ya watu wa Sodoma na ulafi wao na kukulana kama maumbwa na kufanya anasa ya kila aina. Mungu ukaamua kuwamaliza wote. Oh, lakini ulisikia kilio ya Ibrahimu, ukaokoa ndugu yake Loti. Tazama
Mkono wa Bwana sio mfupi kutuokoa, bali ni dhambi na maovu yetu yametutenga mbali na wewe.
Mungu sisi, oh, lakini
Nayo dhambi ni kulifanya jambo unalojua ni mbaya na kulifanya.
oh, ni mbaya na kulifanya. Oh. Tena Mungu akaiona dunia na kutazama ilivyoharibiwa na kila mwenye mwili alijiharibia. Mungu akamwambia Nuhu, na mwisho wa kila mwanadamu na maovu yake umefika sasa mbele yangu. Oh, kwa sababu wameijaza dunia, oh, na dhuluma na maovu. Akamwambia, nimeamua kuwamaliza wote na visasi vyao. No, jitengeneze safina ujiokoe wewe, kwa sababu nimeamua kumaliza dunia, oh, na maovu yake. Na mimi nabii wa Mungu nakuambia ujitengeneze roho yako iwe safi ndani, usimalizwe pamoja na muovu. Tazama
Tazama mkono wa Bwana sio mfupi kutuokoa, bali ni dhambi na maovu yetu yametutenga mbali na wewe.
Mungu Baba, lakini sisi oh, ni kulifanya
Nayo dhambi ni kulifanya jambo unalojua ni mbaya na kulifanya.
haufai, ni mbaya na kulifanya. Hii maneno ni ya yule mtu anafaa kuokolewa. Oh Mungu, ni wewe mwenye huruma na mwepesi wa hasira. Kwa Agano Jipya ulisema utatupea moyo mpya na kuondoa moyo mgumu. Mungu ulisema wewe utaondoa moyo wa jiwe na kutupa moyo wa nyama. Mungu, na kutia roho yako ndani yetu Baba. Ahadi zako Mungu ni za ukweli, na utaandika sheria zako ndani yetu, na haitakuwa ngumu kuzifuata. Na hata jirani hatafundisha jirani yake, wala ndugu kwa